Amen. Tunamshukuru sana Mungu wetu kwa wakati ambao umepita. Mungu abariki kwaya katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu awabariki nyote tena katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla hatujaanza kusikia neno la asubuhi ya leo, najua Jumapili iliyopita kuna dada ambaye aliomba wakati kusema amshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu amemtendea, na neno la Mungu linasema tuingie malangoni pake kwa sifa na kwa kushukuru. Wakati Mungu anatutendea makubwa, ni vizuri kushukuru Mungu, kumuonesha kabisa kama tunamshukuru. Na wakati tunasikia ushuhuda, kwa sababu duniani ambamo tunaishi mna shida na matatizo, ushuhuda za wamoja zinaweza kuwahimiza wengine katika safari, zinaweza kuwapa wengine moyo, zinaweza kuwarudishia tumaini wale ambao walikuwa wamepoteza tumaini, na kujua ya kuwa Mungu angali anawasaidia watu wake, Mungu angali anayajibu maombi. Basi tutamuita dada Agnes kutoa ushuhuda wake. Tutamuomba afupishe kabisa, tutasema tu kwa machache. Mungu anajua kilindi ya moyo wako. Tutasema tu kwa machache, kisha tutaingia kwa kipindi cha mahubiri.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mmenionea. Hebu nisalimie hivi. Nipungie mkono. Haya, sasa hapo nimefurahi. Mimi napenda kumshukuru Mungu ni kwa sababu amefanya mambo ambayo mimi sikutegemea. Nimekuwa na kabiashara kidogo tu ambacho imekuwa tumaini kwa maisha yangu. Lakini ilifika mahali nilikata tamaa mpaka nikasema itabidi nifunge nikaajiriwe tena, ni kwa sababu sasa hata sioni matumaini. Lakini baada ya kuja siku ile ya maombi, wacha nikuambie, niliona mkono wa Mungu ukiwa mbele. Niliona Mungu akinishangaza. Yale mambo Mungu alitenda, mimi siwezi nikawasimulia wala siwezi kuwahadisia, lakini Mungu mwenyewe mahali alipo, mahali paenzi, mimi nasema asante. Sio hivyo tu, lakini pamoja na hivyo, huwa sisi si kawaida kuja kushukuru kwa mikono mitupu. Hata nimekuja na tuvitambaa pale, ukiona zinang'aa hivyo ujue ni Agnes utanikumbuka nazo. Bwana asifiwe. Hata nikitoroka bado nimeweka jina. Bwana asifiwe. Nawapenda sana. Kwa leo sitaimba, siku nyingine nitawaimbia tu.
Amen. Tunamshukuru Mungu wetu kwa yale ambayo ametutendea. Unajua hiyo siku tuliwaombea watu wengi. Dada Agnes nafikiri alikuwa wa kwanza kuleta ushuhuda. Najua kuna wengine ambao Mungu ameshatendea maajabu, nao watakuja kuleta ushuhuda zao. Na yule ambaye Mungu hayamjibu, jua ya kuwa hiyo siku Mungu alitusikia na Mungu alijibu, na wewe atakujibu. Endelea kumtumainia kwa sababu Mungu anajibu. Pia vile vile dada ametangulia kusema, unaona kitambaa hapa kwenye madhabahu na hapo dada amemtolea Mungu. Tunasema Mungu ambariki. Hapa si kwa mwanadamu fulani, lakini hapa ni kwa Mungu. Chote ambacho tunakifanya ndani ya kanisa lake kina malipo. Basi Mungu awabariki sana. Basi tutasimama ili tusome neno letu la asubuhi ya leo. Tunaendelea kama vile tulivyoanza Jumapili iliyopita. Tunasoma katika kitabu cha Luka, Luka mlango wa 19 mstari wa 41 hadi 44. Luc chapitre 19, le verset 41 jusqu'au verset 44.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Comme il approchait de la ville, Jésus, en la voyant, pleura sur elle et dit: Si toi aussi, au moins en ce jour qui t'est donné, tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix, mais maintenant elles sont cachées à tes yeux. Il viendra sur toi des jours où tes ennemis t'environneront des tranchées, t'enfermeront et te serreront de toutes parts. Ils te détruiront, toi et tes enfants au milieu de toi, et ils ne laisseront pas en toi pierre sur pierre, parce que tu n'as pas connu le temps où tu as été visité. Amen.
Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watu wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Amina.
Mungu abariki somo neno lake. Mnaweza keti. Wapendwa, ni hapa ndio tuko tunatoa mada ambayo tuliita kutambua siku na ujumbe wake. Reconnaître le jour et son message. Wapendwa, tunajua ya kuwa Mungu wetu ni mwaminifu, naye ni mwenye haki. Na Mungu akiwa mwaminifu, Mungu akiwa mwenye haki, hawezi kamwe kuwahukumu watu kama hakuwaarifu mbele. Kila mara wakati tukio kubwa inakaribia kutendeka duniani, Mungu kwanza anaanza kumtuma mjumbe wake na ujumbe kwa ajili ya watu wake ili apate kuwaarifu. Kama vile tulivyosoma siku ya Ijumaa katika kitabu cha Amosi, Amosi mlango wa 3. Kila mara wakati tukio kubwa linatafuta kufanyika duniani, Mungu huanza kwanza kumtuma mjumbe wake na ujumbe ili apate kuwaarifu watu. Katika kitabu cha Amosi mlango wa 3 na mstari wa 7, neno la Mungu linatuambia, car le Seigneur, l'Éternel ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs les prophètes.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bwana Mungu hatafanya kitu chochote bila kuwafunulia manabii watumishi wake siri ya kile ambacho anataka kufanya. Na wakati Mungu anatuma ujumbe, ni ili wale ambao watapokea ujumbe waepuke ghadhabu ambayo itaanguka, na ili wale ambao wataangamia kusiwe mmoja katikati yao ambaye atasema ya kwamba hakusikiaka, kwa sababu Mungu ni muamuzi mwenye haki. Kila mara mbele alete ghadhabu, kwanza anaanza kuwaharifu watu ili kusiwe mtu ambaye atasema ya kuwa hakusikia. Mungu analeta ujumbe, Mungu anapatia watu wakati, anawapa fursa ya kuokolewa na ghadhabu ambayo itaanguka duniani. Lakini cha ole ni kwamba kila mara wakati Mungu anaweka mwanadamu mbele ya uchaguzi, mwanadamu anafanya uchaguzi mbaya. Wakati wote ambapo Mungu anaweka mwanadamu mbele ya uchaguzi, wakati wowote wa Mungu anampa mwanadamu vitu viwili kusema achague, mara mingi mwanadamu anachagua vibaya. Tukiona katika bustani la Eden, Biblia inasema ya kuwa kulikuwa mti wa uzima, ili mwanadamu ale kwa ule mti, ale matunda yake na asife.
Na pembeni kulikuwa mti wa kujua mema na mabaya, na Mungu aliwaambia, siku ambayo mtakula matunda ya mti huu wa kujua mema na mabaya, hakika mtakufa. Wapendwa, mwanadamu alikuwa na uhuru wote. Mwanadamu alikuwa anaweza kukula mti wa uzima, lakini pahali pa kuchagua mti wa uzima akachagua mti wa kujua mema na mabaya, na kifo kikaingia. Mara nyingi wakati Mungu anawapa watu uchaguzi, watu wanachagua vibaya, kisha dhambi kuingia. Muangalie Kaini na Abeli. Hakukuwa sheria ambayo ilikuwa inasema ya kuwa ni Abeli tu ndo alipaswa kuchukua kondoo, lakini Kaini hapana. Wote walikuwa wanaweza kuchukua kondoo na kumtolea Mungu, lakini Abeli akapewa ufunuo. Kwa sababu wapendwa, Mungu hahitaji tu maabudu. Kwa sababu ingekuwa Mungu anahitaji maabudu, angekubali vile vile maabudu ya Kaini. Lakini kile ambacho Mungu anataka, na Bwana wetu Yesu Kristo alisema katika Yohana mlango wa 4 mstari wa 24 ya kwamba Mungu ni roho, na wale wenye kumwabudu sharti wamwabudu katika roho na kweli, na ni wale ndio waabudu ambao Mungu anawataka. Ingekuwa tu Mungu anafurahishwa tu na maabudu, angekubali vile vile maabudu ya Kaini, kwa sababu Kaini naye aliabudu, lakini alikosa ufunuo. Hakupewa ufunuo ya kwamba pasipo kumwangika kwa damu hakuna ondoleo la dhambi. Abeli alipewa ufunuo. Wakati Mungu aliona Abeli ameabudu sawasawa na mapenzi yake, Mungu akakubali maabudu ya Abeli, akakataa maabudu ya Kaini. Kaini akakasirika, akapatwa na wivu, mawazo mabaya yakaanza kutoka moyoni mwake. Wapendwa, na Mungu akamshauri. Mungu akamwambia Kaini, kwa nini unakasirika? Kwa nini unafunga sura? Je, ukifanya kama ndugu yako nitakukataa basi? Na wewe fanya kama ndugu yako. Mungu akamshauri. Kama vile watu wengi leo wako wanaishi katika dhambi, watu wengi leo wako wanakufa katika dhambi, na japo hiyo wanasikia kila mara neno la Mungu, Mungu akiwashauri. Mungu anaambia Kaini, dhambi iko mlangoni pako, ujikaze uishinde, fanya kama ndugu yako nami nitakukubali. Lakini Kaini akakataa hata na shauri ya Mungu. Wapendwa, mara nyingi wakati Mungu anawapa wanadamu uchaguzi, mara nyingi watu wanachagua vibaya. Katika Biblia kuna mwanaume mmoja ambaye tunazoea kumuita kijana tajiri, ambaye alikuja kwa Yesu. Alikuwa tajiri, alikuwa na mali, lakini mpendwa, acha nikwambie asubuhi ya leo ya kuwa kuna kitu ambacho pesa haziwezi kukupa. Kuna kitu ambazo mali haiwezi kukupa. Yule kijana alikuwa na mali nyingi, lakini mali yake haikumupa uzima wa milele. Mali yake haikumupa uzima wa milele. Mali yake haikumuokoa. Neema ambayo alipata ni kwamba alimtambua yule ambaye anapana uzima wa milele. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohane mlango wa 5 na mstari wa 12 ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na ule uzima uko ndani ya mwana wake. Yeye aliye na mwana wa Mungu ana uzima wa milele, na yeye ambaye hana mwana wa Mungu hana uzima wa milele. Yule kijana akatambua ya kwamba kuna mmoja ambaye anapana uzima wa milele. Kuna mmoja ambaye anapana kile ambacho pesa haziwezi kunipa. Wapendwa, pesa zinaweza zikakupa kavumu, pesa zinaweza kukupa sifa, lakini haziwezi kukupa uzima wa milele. Mnajua watu wenye pesa wanajulikana.
Watu wenye pesa wanajulikana na watu ambao wao hawawajui. Hapa kwetu kila mmoja anajua Bill Gates, lakini Bill Gates hatujui. Tunamjua kwa sababu ya pesa zake. Pesa zinampa kujulikana, pesa zinampa sifa, lakini haziwezi kumpa uzima wa milele. Yule kijana akakuja mbele ya Yesu akamwambia, Mwalimu, nifanye namna gani ili nami nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia, unajua amri za Mungu: usizini, usiue, usiibe, usitamani. Yule kijana akamwambia, Bwana, hizo nimezishika tangu utoto wangu. Kwa usemi mwingine ni kusema tangu utoto wangu ninaenda kanisani. Lakini ijapokuwa alienda kanisani tangu utoto wake, lakini kanisa haikumupa uzima wa milele. Wapendwa, uzima wa milele haupatikani ndani ya kanisa. Uzima wa milele haupatikani ndani ya dini, kwa sababu leo kuna watu ambao wanapenda dini zao kuliko Yesu. Watu wanapenda kanisa kuliko Yesu. Unaweza hata ukamsomea neno la Mungu, lakini anakuambia dini yetu haiseme hivyo, dhehebu yetu haifundishe hivyo, kanisa letu halifundishe hivyo, lakini kanisa lako halina mbingu. Kanisa lako halipana uzima wa milele. Uzima wa milele ni Yesu ndo anaupana. Yesu akamwambia, wakati alimwambia ninashika amri tangu utoto wangu, Yesu akamwambia, okay, wewe si mbali na uzima wa milele, lakini kuna kitu kimoja ambacho unakikosa. Uende ukauza mali yako, kisha ukaigawie maskini, kisha uje unifuate. Biblia inasema yule kijana akakasirika. Wakati waligusa kwa kile ambacho anapenda, wakati waligusa kwa kile ambacho moyo wake wote ulikuwa, akakasirika. Na pahali pa kuchagua uzima wa milele, alikuwa na uzima wa milele mbele yake, alikuwa na uzima wa milele mikononi mwake, kwa sababu wokovu, wapendwa, wokovu ni mtu na huyo mtu ni Yesu Kristo. Alikuwa na wokovu mbele yake, alikuwa na uzima wa milele mbele yake, lakini kwa sababu tu alimwambia aache mali yake, auze mali yake, akakasirika, akakataa uzima wa milele. Unaweza ukamcheka ukasema, mimi nipate neema, nikutanane na Yesu, nipate uzima wa milele mbele yangu, kisha niuache uende. Unaweza ukamcheka na japo na wewe uko katika hali yake. Hiyo mali si kwamba ni magari, hiyo mali si kwamba ni manyumba, hiyo mali si kwamba ni pesa ambazo tunazo kwenye benki, lakini hiyo kuna watu ambao ni watajiri wa dhambi. Mtu ni mtajiri kwa usharati, mtu ni mtajiri wa wizi, mtu ni mtajiri wa uongo, mtu ni mtajiri wa kusengenya. Lakini ukimwambia aache tu yale maisha, aache maisha ya dhambi ili amfuate Yesu, Yesu aguse kwa mambo yengine, lakini hapana hii. Yesu aguse mambo yengine, lakini hapana wapendwa. Hiyo dhambi ambayo unapenda, hiyo dhambi ambayo unataka sana, ambayo unapembeleza, ambayo unafunika, ambayo hutaki hata mahubiri ipate kuigusa hako. Wakati mhubiri anahubiri kuhusu yale maisha, unakasirika, hutasemesha hata na mhubiri. Mimi sitarudi tena kwa hiyo kanisa. Wako wanasema tu maisha ya watu. Sasa kama hatuseme maisha ya watu, unataka tuseme maisha ya mbuzi, tuseme maisha ya nani? Wakati tunakuja hapa ni ili Mungu aseme kuhusu maisha ya watu, ni ili Mungu aseme kuhusu maisha yako ukayabadilisha. Hiyo dhambi ambayo unapenda, hiyo dhambi ambayo unaficha, hiyo ndio itakuua. Nakumbuka kulikuwa kijiji kimoja ambacho kilikusudia kwenda kushambulia kijiji kingine. Wakasema wale watu tutawashambulia, tutakwenda kuwapiga na kuwaua wote, lakini sijui namna gani siri ikatoka, Wale watu wa kijiji ambacho kilipaswa shambuliwa wakapewa habari ya kuwa wale wengine watakuja kuwashambulia. Mfalme wao akawaambia, tumepata habari ya kuwa watu wa kile kijiji kingine watakuja kutushambulia. Sasa ninawasihi sisi sote tuondoke, twende tukajifiche kwenye pori, kusiwe mtu ambaye atabeba kitu chochote. Tuondoke tu, twende tukajifiche kwa pori, ili wakati watakuja kutushambulia wakose watu katika kijiji, kusiwe hata mmoja ambaye atauliwa. Lakini humo katika hicho kijiji kulikuwa mwanaume mmoja ambaye alikuwa na mbwa wake ambaye alikuwa anampenda sana. Mbwa wake jina yake ilikuwa Milu. Yule mtu akasema, mimi sitabeba kitu, lakini Milu wangu sitamwacha. Kuna watu ambao wanamfuata Yesu na wako na dhambi ambayo wanaipenda sana. Yesu nitakufuata, lakini pombe yangu sitaacha. Yesu nitakufuata, lakini uasherati wangu sitaacha. Yesu nitakufuata, lakini wizi wangu sitaacha. Yule mwanaume akabeba Milu, wakaenda wakajificha. Wale watu wa kile kijiji wakaja wakijua ya kuwa wanakwenda kuwaua watu. Wakati walifika wakakuta kijijini kote watu wamehama, hakuna mtu. Akasema tumesalitiwa kabisa, hawa watu wote wamekimbia. Sijui askari tu mmoja akasema, basi kwa sababu tulikuja kwa vita, ili tusirudi bure, acha nikatupe tu mshale wangu mmoja katika pori, sijui kama utaenda wapi. Akatupa mshale mmoja, wa ule mshale ukaenda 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 mpaka ukakuta Milu kwenye alikuwa, ukaanguka pembeni ya Milu, Milu akalalamika, wo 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 wo. Kule ambako watu walikuwa wakasema wamejificha huko kwenye pori, wakakwenda wakawaua wote. Sababu gani? Sababu ya Milu. Na wewe hiyo dhambi ambayo unapenda sana, hiyo dhambi ambayo unaficha, hiyo dhambi ambayo hutaki kuachana nayo, hiyo ndio itakuua. Yesu ninakupenda lakini usiguse hapa. Yesu ninakupenda lakini uniachie huyu. Yesu ninakupenda lakini uniachie hii. Wapendwa, wakati tunamfuata Yesu, tumfuate kwa moyo wetu wote. Wakati tunamfuata Yesu, tumfuate kwa moyo wetu wote. Tusiwe tena watu wa kuangalia nyuma, kwa sababu dereva wa gari akiangalia nyuma atafanya ajali. Ndio kwa maana mzungu wakati alitengeneza gari alitia retroviseur, sijui mnaita namna gani huku?
Side mirror.
Ha?
Side mirror.
Aha, hiyo okay. Side mirror. Okay. Mzungu aliweka hiyo mahali ambapo unapaswa kuona mbele, akaweka kioo kabambi, kioo kubwa, lakini kwa ya kukuonesha nyuma akaweka ndogo, ili usifanye ajali. Dereva akiangalia nyuma atafanya ajali. Wakati wewe unasema umemwamini Yesu, ukiendelea kuona nyuma, ukiendelea kuangalia maisha yako ya zamani, ukiendelea kuangalia hiyo maisha ya dhambi, wakati ulikuwa mjinga, wakati ulikuwa humjui Yesu, ukiendelea kuangalia wale watu ambao uliwaacha duniani ambao hawamjui Mungu, utafanya ajali. Utafanya ajali. Kila mara wakati Mungu anampa mwanadamu uchaguzi, mara nyingi mwanadamu anachagua vibaya. Hasa hiyo hapa mahali ambapo tumesoma ilikuwa wakati wa kutembelewa kwa Israeli. Mungu alitembelea Israeli, na wakati Mungu aliwatembelea hakuna kile ambacho alifanya kwa siri. Mungu wakati alikuja, wakati alivaa mwili, alifanya yote sawasawa na neno la Mungu. Alifanya yote sawasawa na maandiko matakatifu, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa limetabiri tangu zamani katika kitabu cha Isaya mlango wa 7 na mstari wa 14 ya kwamba bikira atachukua mimba. Ni hivyo ndo Masia alipaswa kuja duniani. Bikira Naye ataitwa Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Wapendwa, Yesu alitimiza hiyo andiko. Yesu hakukuja kupitia mwanamke ambaye ameolewa, lakini bikira alichukua mimba, ila watu wa hiyo wakati, pahali pa kuamini kile ambacho neno la Mungu lilisema, Maria wakamwita kahaba. Walikuwa wanamjua mtaani, walikuwa wanajua ya kuwa Maria alikuwa ameposwa na Yosefu, lakini pahali pa kusema Maria anachukua mimba, japo hiyo yeye ni bikira, Mungu ndo ametutembelea, Mungu yuko anatimiza neno lake. Wao pahali pa kutambua utimilifu wa unabii kwa wakati wao wakatukana. Na leo wapendwa, neno la Mungu liko linatimilika kwa macho yetu. Leo Mungu yuko anatimiza neno lake, lakini watu pahali pa kuamini, pahali pa kuchukua neno la Mungu kwa makini, watu wanapuuzi, watu wanatukana. Neno la Mungu lilionyesha hata na ni pahali gani ambako Masia atazaliwa. Katika kitabu cha Mika mlango wa 5, kwa Kifaransa ni mstari wa kwanza, lakini katika Biblia ya Kiswahili itakuwa ni mstari wa pili. Neno la Mungu lilisema ya kuwa Masia atazaliwa Bethlehem. Wakati wa majusi walikuja kumuona Herode kumuuliza, tumeona nyota ya Bwana, tunaifuata ili twende kuona ambako mfalme amezaliwa. Herode akaita makuhani, Herode akaita wakubwa wa dini ili awaulize, neno la Mungu lilisema Masia atazaliwa wapi? Wao ndo wakamwambia atazaliwa Bethlehem, lakini wao hawakuamini. Wakati Yesu alianza huduma yake, alitimiza kile ambacho neno la Mungu lilikuwa linasema kumuhusu katika kitabu cha Isaya, Isaya 35 na mstari wake wa 4, Esaïe 35 verset 4. Dites à ceux qui ont le cœur troublé, prenez courage. Tusome pamoja. Ne craignez point.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
Jipeni moyo, msiogope.
Tazama Mungu wenu
Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa ninyi.
na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa.
Wapendwa, Mungu alitimiza hili neno, lakini hawakuelewa namna gani Mungu anaweza akajifanya mtu. Wao walitaka Mungu aje sawasawa na nia zao, sawasawa na mapenzi yao, sawasawa na gisi dini zao zilisema. Lakini Mungu hatumiki na madhehebu, kwa sababu yeye si mwanjilisi wa dhehebu. Yesu alisema, ijapokuwa madhehebu yalikuwa dhehebu la Wafarisayo, dhehebu la Wasadukayo, madhehebu yalikuwa kwa wakati wake, lakini Yesu alisema juu ya mwamba, manake juu ya ufunuo wa neno, nitajenga kanisa langu. Mungu hatumiki na dhehebu, hapana. Biblia inasema muambie wenye kuwa na moyo wa woga, Mungu wenu atakuja mwenyewe na kuwaokoa ninyi. Na wakati atakuja atafanya nini? Mstari wa 5,
Ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa
ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa,
na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
masikio ya viziwi yatasikia. Endelea.
Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu,
Mtu aliye kilema atarukaruka
na ulimi wake aliye bubu utaimba.
na ulimi wa bubu utaimba. Wapendwa, wakati Yesu Kristo alikuja alitimiza haya maneno yote, lakini watu ambao waliishi kwa wakati wake hawakutambua kutembelewa kwa Mungu. Wakati Yesu alipowaona, hakuna kile ambacho hakufanya. Ni kama vile hata mwa hiki kizazi, hata mwa huu wakati, kwa maana tuliahidiwa kurudishwa kwa misingi ya mitume na manabii. Tuliahidiwa kurudishwa kwa Biblia, kwa sababu watu walikuja wakaongeza na wakapunguza kwa Biblia, lakini Mungu alituahidia ya kuwa kabla Yesu Kristo, tunamwamini Mungu Vile mitume walimwamini Mungu mmoja na jina lake ni Yesu Kristo. Tunahubiri kila siku, tunapaza hata na sauti, kila mtu asikie. Tunawaalika na wengine, anakuja ni moja, wakati anasikia neno la Mungu anarudi, anapuuzi, anakataa kutambua wakati wa kutembelewa kwake. Tunawaonesha watu katika Biblia hakuna mtu ambaye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu Baba si jina, Mwana si jina. Ukisimama hapa kwa barabara unaita Baba, kila ambaye ana watoto atageuka nyuma. Baba si jina. Mwana, sisi sote hapa ambao tuna wazazi tutaangalia, kwa sababu sote ni wana. Roho Mtakatifu vile vile si jina. Roho wa Mungu ni Roho Takatifu, lakini yule Mungu ana jina. Na Yesu alisema muwabatize ndo kwa jina, hapana kwa majina, lakini kwa jina moja ambalo ni jina la Baba. Kuna dereva mmoja wa Uber ambaye alikuwa anatubeba siku moja, tuko tunazungumza kuhusu neno la Mungu, nikamwambia, wewe ambaye ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hukutimiza kile ambacho neno la Mungu linasema. Nikamuuliza, kama wewe ni mwalimu kwenye shule, unawauliza watoto 2 kuongeza 2 ni ngapi? Yeye mwalimu akasema ni 4. Nikasema aha, kwa nini hukusema 2 kuongeza 2 ni 2 kuongeza 2? Wakati Yesu anasema muwabatize kwa jina, ni kusema mtaje hilo jina, na hilo jina ni jina la Yesu Kristo. Na hivyo ndo mitume walibatiza mahali pote. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 2 38 ndivyo mitume walibatiza. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 8 na mstari wa 16 ni hivyo wa mitume walibatiza huko Samaria. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 10 na mstari wa 40 sijui na 5 ama 47 ni ndivyo Petro alibatiza huko kwa Kornelio. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa kwanza hadi wa 6 ni hivyo Paulo alibatiza Efeso. Ndivyo katika Biblia Wakristo walikuwa wanabatizwa. Lakini tunahubiri hiyo, watu wanapendelea dini kuliko Yesu. Wakati tunawahubiri watu ya kuwa katika Biblia Mungu hakumpa huduma mwanamke, Mungu hakumpa mwanamke ruhusa ya kufundisha neno la Mungu, wakati watu wanasikia wanakimbia. Mpendo, utakimbilia Mungu wapi? Unaweza kumkimbia leo, lakini kwa mwisho utakutana naye kwa hukumu. Utakutana naye kwa hukumu. Na Mungu atahukumu dunia si kwa dini fulani, kwa sababu akihukumu dunia kulingana na mafundisho ya dini Katolika, maana yake wengine watapotea. Akihukumu sijui ulimwengu kulingana na mafundisho ya Wasabato, maana yake wengine watapotea. Lakini Mungu atahukumu ulimwengu kupitia Biblia. Hii ndio itahukumu ulimwengu. Ndio kwa maana ujumbe ambao sisi tumepewa ni kuturudisha kwa Biblia, kuamini jinsi maandiko inasema, kutii kile ambacho neno la Mungu linasema. Wakati Yesu aliangalia Yerusalemu, ijapokuwa neno ambayo ilikuwa ikitimilika kwa wakati wao, Mungu alitimiza chote ambacho alisema na alikitimiza kama vile kilivyoandikwa, lakini wakakataa kutambua wakati Mungu alipowatembelea. Biblia inasema Yesu Kristo akalia, kwa sababu alikuwa anajua kile ambacho kinawangoja wale ambao wanakataa neema ya Mungu. Wakati Mungu anakupatia neema na wewe unakataa neema yake, kile ambacho kinakungoja ni hukumu. Wakati Yesu aliangalia jinsi hukumu itaanguka juu ya Yerusalemu, wakati Yesu aliangalia jinsi hukumu itaanguka juu yao, Biblia inasema Yesu akalia. Kwa nini Yesu alilia? Kwa sababu mapenzi makamilifu ya Mungu ni kwamba watu wote waokolewe. Mungu anataka watu wote waokolewe na wafikie kujua kweli. Ndivyo neno la Mungu linasema. Turudie hapo katika waraka Paulo kwa Timotheo, waraka wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa pili, tunasoma upesi kwa mstari wa 3. Cela est bon et agréable devant Dieu notre Sauveur. Soma ndugu upesi.
Ushiriki tabu pamoja.
1 Timothée chapitre 2 verset 3.
Neno la Mungu linasema hapa, hili ni zuri nalo la kukubaliwa mbele za Mungu
Hili ni nzuri na ni la kukubaliwa mbele za Mungu. Endelea.
ambaye hutaka watu wote waokolewe
Mungu hutaka watu wote waokolewe
na kupata kujua yaliyo kweli.
na kupata kujua yaliyo kweli. Mapenzi makamilifu ya Mungu ni kwamba watu wote waokolewe. Ndio kwa maana tunahubiri kila siku. Ndio kwa maana Mungu amefanya ya kuwa neno lake liwe linahubiriwa mahali hapa, ni kwa sababu anataka watu wote waokolewe na wafikie kujua kweli. Katika Ezekieli 33, Ezekieli 33, Ezekieli 33 na mstari wake wa 11. Ezekieli 33 verset 11. Soma ndugu, mstari wa 11.
Waambie, kama mimi niishivyo,
Waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana,
asema Bwana, sikufurahii kufa kwa mtu mwovu,
mimi siufurahii kufa wa mtu muovu,
bali aadhiri mtu. Kiswahili inakuwa nguvu hapa.
bali
Bali adhairi mtu mwovu na kuacha njia yake mbaya akaishi.
Haleluya. Mungu anasema mimi siufurahii kifo cha mtu muovu, lakini kile ambacho ninataka ni kwamba muovu aache uovu wake, aache njia zake mbaya, naye akaishi.
Amen.
Ndio kwa maana inatufikia wakati tunajiuliza, oh Mungu, kwa nini watu waovu wao wanaishi siku nyingi, lakini watu wema wanakufa upesi? Sijui Mungu. Ni kwa sababu Mungu hataki kifo cha muovu. Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Ndio kwa maana Mungu anaendelea kuwavumilia, Mungu anaendelea kuvumilia waovu ili nao wapate kutubu. Ni kama vile wewe unaweza ukachoka, ukalima shamba, ukapanda ndani mimea, kisha mmea hujakomaa, unakwenda kuvuna. Utavuna mmea ambao hujakomaa? Hapana. Mmea ambao hujakomaa utautosha shambani ili uende uutupe, kwa sababu hautakufalia kitu. Sasa huwezi kuchoka kutoa jasho ili uvune mambo ambayo utatupa, mambo ambayo hayatakufalia. Ndivyo pamoja na Mungu naye ni vivyo hivyo. Wakati Mungu anamvuna mtu, ni maana yake ameona huyu amekamilika, huyu anaweza kwenda katika paradiso. Lakini mwenye dhambi, Mungu anasema hafurahii kifo cha muovu. Ndio kwa maana Yesu alilia, kwa sababu hataki hata mmoja apotee. Neno la Mungu linatuambia katika waraka wa pili wa Petro, Mungu hataki hata mtu mmoja apotee, lakini kile ambacho anataka ni kwamba wote wafikie kutubu. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 na mstari wa 9, 2 Pierre chapitre 3 verset 9.
Neno la Mungu linasema hivi: Bwana hakawii kutimiza ahadi yake
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake
kama wengine wanavyodhania,
kama wengine wanavyodhania,
bali huvumilia kwenu
lakini Mungu
Maana hapendi mtu yeyote apotee,
Maana hapendi mtu yeyote apotee,
bali wote wafikilie toba.
lakini kile ambacho Mungu anataka ni kuwaona wote wametubu. Mungu anatuvumilia kwa maana hataki hata mmoja apotee. Mungu anatuvumilia na uvumilivu wake shabani kwamba watu wote wafikie toba. Kutubu ni kusema nini? Kutubu ni kusema mtu anajuta dhambi zake. Unajuta yale maisha ambayo uliyaishi bila Yesu. Unajuta yale maisha ambayo uliishi mbali na Yesu, na unatoa kusudio la kusema sitarudia tena. Sitarudia tena kwa maisha ya dhambi. Sitarudia tena kutumikia shetani. Ninajuta wakati unafika msalabani, kwa sababu wapendwa, kila mtu inambidi katika maisha yake awe na siku yake Kalvari. Inabidi kila mtu katika maisha yake afike Golgotha, aone mateso ya Yesu, aone kifo cha Yesu, aone kile ambacho dhambi zake zilimtendea Bwana Yesu. Wakati unafika hapo, unaangalia kile ambacho dhambi zako zilimtendea. Kwa sababu ya dhambi zangu unasema. Wakati unaangalia taji ya miiba kwa kichwa, unasema hii ni sababu ya dhambi zangu. Wakati unaona misumari katika mikono, misumari katika miguu, unasema ni sababu ya dhambi zangu. Wakati unaona mkuki ambao walimchoma ubavuni, unasema ni kwa sababu ya dhambi zangu. Wakati unaona jinsi alipigwa, mgongo wote ukalimwa, vidonda mahali pote, damu inatoka, wakamtemea, wakamuongoa na ndevu, unasema ni kwa sababu ya dhambi zangu. Wapendwa, huwezi ukafika Kalvari kisha urudi jinsi ulikuwa. Huwezi ukafika Kalvari ukaona mateso ya Yesu, ukaona kile ambacho dhambi zako zilimtendea Yesu, kisha tena ukapata bidii ya kurudilia dhambi. Haiwezekani. Labda haukufika Golgotha, wala kama ulifika hukumuona Yesu, lakini ulimuona jambazi mmoja, kwa sababu Yesu hakukuwa peke yake hapo Golgotha, walikuwa watatu. Kuna mtu ambaye anaweza fika Golgotha hata muona Yesu, anaona yule jambazi ambaye hakutubu anarudi, ni yule ndo anarudi na nia ya dhambi. Lakini mtu ambaye alimuona Yesu, mtu ambaye aliona mateso ambayo Yesu alipata kwa sababu ya dhambi zake, mpendwa, hakuna. Kwa sababu neema ya Mungu inatupa kuchukia dhambi. Neema ya Mungu inatupa kuchukia maisha ambayo tuliyaishi pasipo Mungu. Neno la Mungu linatuambia ya kuwa Mungu anatuvumilia. Mpendwa ndugu yangu, mpendwa dada yangu, kama wewe ungali mzima leo ni kwa sababu Mungu anakuvumilia. Kama Mungu ameruhusu usikie neno asubuhi ya leo ni kwa sababu Mungu angali anakuvumilia. Ni wangapi ambao wamekufa? Wengi wamekufa hata hawamjui Mungu. Wengi wamekufa bila kupewa neema ya kusikia neno ambayo unasikia. Na hiyo siku tulisoma andiko ambayo inasema ilimpendeza Mungu kuwaokoa waamini kupitia wenda wazimu wa mahubiri. Wakati unasikia mahubiri, ni humu ndo mna wokovu, ni humu ndo mna msamaha wa dhambi. Wakati unasikia kile ambacho neno la Mungu linasema, wakati unasikia, wapendwa, neno la Mungu linatuambia ya kuwa Mungu hataki hata mmoja apotee, lakini anatuvumilia. Lakini kile ambacho tunapaswa kujua ni kwamba uvumilivu wa Mungu si wa milele. Leo Mungu angali anatuvumilia, lakini uvumilivu wake utafikia mwisho. Leo Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi ya dunia, lakini kutakuwa siku ambao ataitwa Simba wa kabila la Yuda. Leo Yesu Kristo iko kwenye kiti cha neema, lakini siku iko nakuja ambapo kiti cha neema kitageuka kiti cha hukumu. Leo neema ingali, lakini kuna siku ambayo neema itakwisha. Kuna mwanaume mmoja, mnaona huku kama jinsi watu wanatembelea punda, watu wanachukua punda wanatia gari nyuma, punda inabeba vitu. Sasa kuna mtu mmoja ambaye Alikuwa akifunga gari yake kwa farasi, farasi kuna mbeba, farasi kuna mbeba, yeye anakaa huko kwa gari, hajui mambo ambayo yako yanapitika huko mbele. Farasi nambeba, farasi nambeba, akafika mahali ambako njia inakwisha, kisha shimo inakuwa huko chini. Yeye hajui kama kuna shimo mbele yake. Iko anaenda, iko anaenda, pembeni kulikuwa mwingine mwanaume. Wakati aliona ya kwamba farasi nataka kumwangusha kwa shimo, yule mwanaume akapaza sauti akasema, simama, unataka kufa, simama usife, simama, kuna hatari. Wakati alisimama, akasimamisha farasi akasema, asante kabisa, unaniokoa, unaokoa uzima wangu. Yule mwanaume akamwambia, okay, hakuna shida, endelea. Yule mwanaume ambaye aliokolewa toka hiyo hatari ya shimo, kumbe alikuwa ni mwizi. Siku moja akaenda iba, wakamshika, wakampeleka kwa mahakama ili apate kusamba. Wakati alifika, akaangalia muamuzi ambaye alikuwa atatatua mambo yake ni yule mwanaume ambaye alimuokoaga hiyo siku. Wakati alimuona akasema, ni yule ambaye aliniokoaga hiyo siku. Wakati walimwambia, sasa wewe mwizi, jitetee, wanakuleta hapa kwa sababu umeiba, sema. Kabla hajasema akaanza kwanza kujijulisha kwa huyo baba. Akasema, baba, unikumbuki? Akamwambia, kumbuka, kumbuka, unikumbuke. Akamwambia, unakumbuka kuna siku moja kulikuwa farasi natafuta kuanguka kwa shimo, wewe ukapaza sauti, nikasimama, ukaniokoa. Akasema, nakumbuka. Akamwambia, si uliniokoa? Akasema, kabisa nilikuokoa. Sasa tunaona tena leo tena naona leo usingeniokoa tena. Akamwambia, hiyo siku nilikuwa mwokozi, lakini leo niko muamuzi. J'étais sauveur, mais maintenant je suis juge. Wapendwa, uvumilivu wa Mungu utakuwa na mwisho. Ndio tulisema ya kwamba wakati ambamo tunaishi ni kama hiyo wakati wa Ninawi. Wakati Mungu alimtuma Yona Ninawi aende akawaambie watu wa Ninawi ya kwamba katika siku 40 kama hamutubu Mungu atawaangamiza. Nasi hii ujumbe ambao tuko tunasikia ndio ujumbe wa mwisho. Kisha hapa hakutakuwa tena ujumbe mwingine. Kisha hapa wote ambao wamekataa neema ya Mungu ni hukumu ndio itaanguka juu yao. Ujumbe ambao tunahubiri wapendwa ni ujumbe wa mwisho. Neema ya Mungu wapendwa, hapa karibuni itafika kumwisho. Neema ya Mungu itafika kumwisho wapendwa. Tulisema ya kuwa Ninawi Mungu aliwapa siku 40, lakini sisi hatuna siku 40. Sisi tuna leo tu. Sisi hatuna siku 40, hapana. Sisi tunakuwa na leo tu. Neno la Mungu linatuambia katika Waebrania mlango wa 4, Hebreo chapitre 4. Waebrania mlango wa 4 na mstari wa 6 na wa 7. Soma hapo ndugu.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu wataoingia humo,
Kwa sababu kuna watu ambao wangali na fursa ya kuingia katika pumziko lake.
na wale waliohubiriwa habari ile zamani
Wale ambao walisikia habari hii zamani
walikosa kuingia
walikosa kuingia katika pumziko
kwa sababu ya kuasi kwao.
kwa sababu ya kuasi kwao.
Aweka tena siku fulani,
Mungu ameweka tena siku fulani ambako watu wanapaswa kuingia katika pumziko yake. Mungu anaweka tena siku ambapo watu wanapaswa kuokolewa. Mungu anawapa watu wakati wa kuokolewa. Na hiyo siku anasema ni siku gani?
akisema katika Daudi baada Muda mwingi
Akisema katika Daudi baada ya muda mwingi, namna hii leo,
namna hii leo, kama ilivyonenwa tangu zamani,
kama ilivyonenwa tangu zamani, leo
leo kama mtasikia sauti yake,
kama mtasikia sauti ya Mungu,
msifanye migumu mioyo yenu.
msifanye mioyo yenu kuwa migumu.
Amen.
Mungu anatupa leo. Wapendwa, sisi tuna leo tu. Hakuna yule ambaye anajua kile ambacho kitampata jioni ya leo. Hakuna yule ambaye anajua kile kitampata kesho. Hakuna yule ambaye anajua kile kitampata kisha miaka 3. Kuna mtu ambaye unaweza kumletea neema ya Mungu, unamhubiri wokovu, lakini pahali pa kukubali wokovu anakuambia, ningali kijana, nitaamini Yesu wakati nitakuwa mzee. Nani anakuambia kama utakuwa mzee? Nani anakuambia kama utafika kuwa mzee? Hapana, sitaamini Yesu leo, nitaamini Yesu kisha miaka 3. Nani anakuambia kama utaendelea kuishi baada ya miaka 3? Sisi tunakuwa na leo. Neno la Mungu linatuambia leo, ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wakorintho wa pili mlango wa 6 na mstari wa kwanza. Mlango wa 6 mstari wa kwanza.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye,
Nasi tukitenda kazi pamoja na Mungu tunawasihi
twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
msipokee neema ya Mungu bure. Wapendwa, kuna watu ambao wanatafuta kusikia hii maneno ambayo unasikia, lakini hawana hiyo neema. Kuna watu wanaomtafuta Mungu huku nje. Kuna watu ambao wanajitesa. Kuna watu ambao dini zao zinawafundisha ya kwamba ili Mungu awakubali inabidi walale kwenye misumari, mwili uteseke, mwili uteswe, mwili uchomwe, hapo ndo Mungu atawakubali, lakini yale yote ni bure. Kuna watu ambao dini zao zinawafundisha kusema ya kuwa ili Mungu awakubali wavue viatu, watembee kwa moto miguu pasipo viatu, ili Mungu awakubali. Wanafanya yale yote, lakini yote ni bure. Kuna watu ambao wanafunga chakula siku 40, wanafunga chakula siku 21 ili Mungu awakubali, lakini yale yote ni bure. Mungu hawakubali. Wewe umepewa neema. Kuna watu ambao makanisani tangu saa 3 asubuhi hadi saa hizi wangali tu wanaimba, hawana neno la Mungu, hawana, kwa sababu hawana chakula. Watu wako tu wanacheza, kwaya Tumaini inasimama, kwaya Ujumbe inasimama, kwaya Parapanda inasimama, kwaya sijui vitu gani. Tangu saa 3 wako tu wanacheza, wanacheza, wanacheza. Kisha pasta anapanda kwa madhabahu, anahubiri neno mbili, anasema mwende na amani ya Bwana. Na utauliza, je, waliofundisha nini? Hajui kile ambacho kilihubiriwa. Hawana chakula, hawana chakula. Watu wanaenda kumtafuta Mungu, lakini wengine wanafika kanisani wanasikia tu hadithi. Pasta anaanza kueleza hadithi za kwake, anaeleza hadithi sijui za mbwa wake, anaeleza hadithi sijui za vitu gani. Watu wanafika kanisani, inakuwa kucheza michezo ya kuigiza, wanafanya mtu anakuwa Maria amemzaa Yesu, mwingine ni Yosefu, mwingine sijui ni. Watu wanaenda ndio kuona teatre, michezo ya kuigiza kanisani, hawana neno la Mungu. Sisi kwa neema ya Mungu, kila mara wakati tunakuja hapa, Mungu anatupatia neno, Mungu anatupa neno, kwa sababu wakati Mungu anakupenda anakupatia neno lake.
Amen.
Musa ndo alikuwa anasema, Bwana, ikiwa nimepata neema machoni pako, unionyeshe njia zako. Wakati Mungu anakupenda, anakufunulia mapenzi yake. Wakati Mungu anakupenda, anakuonesha njia zake. Hasa neno la Mungu linasema tunawasihi, msipokee neema ya Mungu, msipokee neema ya Mungu bure. Wapendwa, hata sisi ambao tumeamini ujumbe, Mungu hakututumia ujumbe ili tu tupate kuimba.
Tumepokea ujumbe, tumepokea ujumbe, nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka. Hapana, hapana. Kama Mungu alitutumia ujumbe, ni ili tupate kuishi, ni ili ujumbe uwe maisha yetu, ili neno la Mungu liwe maisha yetu.
Amina.
Niyo ndo shabaha ilituma Mungu alitutumia ujumbe. Anasema tunawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa mstari wa pili, soma ndugu.
Kwa maana asema,
Kwa maana anasema
wakati uliokubalika
wakati uliokubalika
nalikusikia,
nilikusikia,
siku ya wokovu
siku ya wokovu nilikusaidia.
nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo
Tazama, siku ya wokovu ndio sasa, hapana kesho. Wakati wa kukubalika ni leo, siku ya wokovu ni leo. Na anasema kwa wakati uliokubalika mimi Mungu nilikusikia. Manake leo ndio unaweza kumuomba Mungu na Mungu akakusikia. Siku ya wokovu nilikusaidia. Leo ni wakati ambao kama umeanguka kwa dhambi, kama umetenda dhambi, leo ndo wakati ambao unaweza kumuomba Mungu msaada na Mungu akakusaidie leo. Hapana kesho. Leo. Kesho itakuwa imekuwa nyuma. Kesho itakuwa imekuwa nyuma. Wakati itakuwa imepita. Mpendwa, utakufa kwa nini? Dhambi zako zitakuua kwa nini? Na japo unaishi wakati wa kukubaliwa. Leo Mungu angali anaweza kukukubali. Leo Mungu angali anaweza kusaidia leo. Lakini kuna siku ambayo watu watamtafuta Mungu na watampata. Neno la Mungu linatuambia katika Isaya 55, Isaya 55 verset 6, 55 na mstari wa 6. Isaya 55 mstari wa 6.
Mtafuteni Bwana
Mtafuteni Bwana
maadamu anapatikana,
maadamu anapatikana, mumuite
mwiteni maadamu yu karibu.
maadamu yeye ni karibu.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki
Mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki
aache mawazo yake.
aache mawazo yake,
Na amrudie Bwana,
amrudilie Bwana naye atamrehemu.
naye atamrehemu,
Wapendwa wanadamu, tafadhali, wanadamu, hata watu wa familia zetu, wakati mtu anaishi maisha mabaya, wakati unaishi katika dhambi, kisha unapata hasara, unakuta hata wale ambao ni watu wa familia yako wanakuambia, aha, unakoma, umepata yako. Hiyo ni wanadamu. Lakini Biblia inasema Mungu yeye, wakati unaacha njia zako mbaya, wakati unamrudilia, atakurehemu, atakuonea huruma. Amrudilie Mungu ambaye atamrehemu,
Na arejee kwa Mungu,
arejee kwa Mungu wetu
naye atamsamehe kabisa.
naye atamsamehe kabisa. Katika Kifaransa Biblia inasema qu'il retourne à notre Dieu, qu'il ne se lasse pas de pardonner.
Na amrudie Mungu wetu ambaye hachoki na kusamehe.
Amrudie Mungu wetu ambaye hachoki na kusamehe. Mungu wetu hachoki na kusamehe. Hata kama ulimkosea, umeshaomba msamaha, unarudia tena kwa hiyo dhambi, kuja kwa Yesu. Hachoki na kusamehe. Ni mwanadamu ndo anachoka. Wakati umemkosea mara moja, unamkosea tena mara pili, unakuja tena kumwomba msamaha, nasema mimi nimechoka. Utakuwa unanikosea tena, unakuja unaomba msamaha, utakuwa unakosa, unarudi unaomba. Lakini Mungu yeye, Biblia inasema hachoki na kusamehe. Leo tumtafute Bwana wakati angali anaweza kupatikana.
Na mstari wa 18 pale ndo anasema muje tusemezane, muje tuzungumuze, hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama vile nyekundu ya damu, nitazifanya nyeupe kama vile theluji. Kwa nini alichagua nyekundu na nyeupe? Kwa sababu ndo rangi mbili ambazo zinaonekana hata kwa mbali. Mtu akivaa nguo nyekundu utamuona kwa mbali, unasema ninamuona huko. Mtu akivaa nguo nyeupe utamuona kwa mbali, unasema ule ninamuona. Na wakati unakuja kwa Yesu, mahali pote ambapo watu walikuwa wanakujua kama wewe ni mfanya dhambi, mahali pote ambapo watu walikuwa wanakujua ya kuwa wewe ni mtu mubaya, wakati unamwamini Yesu, Yesu yuko na uwezo wa kukubadilisha. Mahali ambapo walikuwa wanakuita mtu mbaya, wanashuhudia wokovu ndani mwako, maana Yesu anabadilisha kwa kweli. Katika Yeremia mlango wa 3 mstari wa 12 hadi 13, Jeremie chapitre 3 verset 12 à 13. Ai, ikala mpendwa, saa zetu zinaisha. Neno la Mungu linasema munirudilie, kwa sababu mimi ninajaa rehema na neema. Mimi ninajaa rehema na neema. Mimi sikasiriki upesi. Mungu anasema tambua tu. Tambua tu kama ulinikosea. Reconnais seulement ton iniquité. Tambua tu kama ulinikosea. Hiyo tu ndo Mungu anakuomba. Mungu hakuombi ulete mbuzi. Mungu hakuombi sijui uchinje nyama, kwa sababu kuna watu ambao wangali wanalipisha watu kwa sababu ya dhambi zao, na japo hiyo Yesu ameshalipa msalabani. Yesu ameshatulipia sababu ya dhambi zetu. Leo kile ambacho nakuomba, tambua tu kama ulimkosea ukatubu. Tambua tu. Tambua makosa yako. Katika Zaburi mlango wa 103 kuanzia mstari wa 8 hadi 14, hapo ndo Daudi kwa anasema, "Ee Bwana, wewe ni mwingi wa rehema, unajaa neema, hukasiriki milele. Kama vile mbingu zilivyo juu ya nchi, ndio hivyo wema wako ni kubwa kwa ajili ya wale wanaokuogopa." Kisha anasema, kwa sababu hututendei kufuatana na dhambi zetu, hutuapize, hutuadhibu kufuatana na uovu wetu, kwa sababu unajua tulifanywa na nini. Unajua ya kuwa sisi ni mavumbi. Mpendwa, rudilia Bwana, kuja kwa Bwana. Bwana anakuhitaji, anakuita, iko tayari kukusamehe. Hii tutaisoma hii andiko katika Mika, tunaenda kumaliza katika kitabu cha Mika. Mishe Mika mlango wa 7, Michée chapitre 7, Mika mlango wa 7 mstari wa 18 hadi 19. Michée chapitre 7 verset 18 à 19. Ah. Yes. Oui.
Ni nani aliye Mungu kama wewe,
Ni nani aliye Mungu kama wewe,
mwenye kusamehe uovu
mwenye kusamehe uovu?
na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia?
Katika Kifaransa wanasema qui pardonne l'iniquité
Anayesamehe uovu
et qui oublie les péchés du reste de son héritage.
na anayesahau dhambi ya mabaki ya urithi wake.
Alléluia.
Amen.
Wakati Mungu anasamehe, vile vile anasahau.
Amen.
Il ne garde pas sa colère à toujours,
Hachungi hasira yake kwa milele,
car il prend plaisir à la miséricorde.
kwa maana anafurahia rehema.
Alléluia. Mungu wetu anafurahia rehema. Wanadamu wanafurahia kulipisha kisasi, lakini Mungu anafurahia rehema. Wakati Mungu anarehemia watu, hapo ndo anafurahi.
Amen.
Wakati Mungu anawasamehe watu, hapo ndo anajisikia vizuri.
Amen.
Il prend plaisir à la miséricorde.
Anafurahia rehema,
Il aura encore compassion de nous.
atatuhurumia tena,
Il mettra sous ses pieds nos iniquités.
Mwanadamu hana bahari ya kusahau, Mungu iko na bahari ya kusahau. Wakati anakusamehe, anatwaa dhambi zako, anatupa vilindini mwa bahari ya kusahau. Au fond de la mer, vilindini mwa bahari, Mungu anatupa huko dhambi zako, anakuhesabia haki, anafanya kama vile hujatenda dhambi.
Amen.
Andiko la mwisho katika barua ya waraka wa kwanza wa Yohani mlango wa pili, waraka wa kwanza wa Yohani mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili. Mes petits enfants.
Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa mlango wa pili na mstari
Verset premier. Mstari wa kwanza.
Watoto wangu,
Je vous écris ces choses
nawaandikia mambo hayo
afin que vous ne péchiez point.
ili msitende dhambi tena.
Et si quelqu'un a péché,
Na kama mtu alitenda dhambi,
nous avons un avocat auprès du Père.
tuna mtetezi karibu na Baba,
C'est qui cet avocat? Jésus-Christ le juste.
Yesu Kristo yule mwenye haki.
Ninawaandikia maneno haya ili msitende dhambi. Lakini kama mmoja wenu ametenda dhambi, asikimbie, asiende mbali, kwa sababu tuna mtetezi mbele ya Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Biblia inasema ya kuwa damu ya Yesu inasema vizuri kuliko damu ya Abeli. Wakati Kaini alimuua Abeli, Mungu akaambia Kaini, damu, kilio cha damu ya ndugu yako kimefika kwangu. Damu ya Abeli ilikuwa inaomba kisasi. E Mungu, nimeuawa kwa bure, unilipishie kisasi. Lakini damu ya Yesu inasema vizuri usiku na mchana, iko mbele ya Mungu Baba ikisema, Baba uwasamehe, hawajui watendalo. Tuna mtetezi mbele ya Baba.
Amina.
Verset 2, mstari wa pili. Il est lui-même une victime expiatoire pour nos péchés.
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona.
Verset 2, papa.
Nawaza ni
1 Jean chapitre 2.
tafadhali. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Yeye ni kipatanisho kwa dhambi zetu, non seulement pour les nôtres,
wala si kwa dhambi zetu tu,
mais aussi pour ceux du monde entier.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Yesu hakulipa deni ya dhambi zetu tu peke yetu, lakini alilipa kwa ajili ya ulimwengu wote.
Amina.
Ndio kwa maana wakati neno linahubiriwa usiseme mimi siwezi nikaokoka. Hapana. Yesu alilipa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Katika Isaya 53 na mstari wa 6, Biblia inasema ya kuwa ilimpendeza Mungu kumtwika Yesu dhambi zetu sisi wote. Zetu sisi wote Yesu alizibeba. Hata dhambi zako, hata dhambi zangu, Yesu alizibeba. Leo ukisikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Leo ndo yako, kesho si yako. Hujui kama kesho itakuwa namna gani. Hujui ni nini itakupata kesho. Hata kama unaweza ukatoka kwa mwili na umemwamini Yesu, unaenda kupumzika. Kwa sababu Biblia inasema wale wanaokufa katika Kristo ni wenye heri, kwa sababu wanapumzika kwa kazi zao. Lakini wale ambao wanaenda bila Yesu, wale ni watu wa ole kuliko watu wote duniani. Leo ukisikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tusimame tumuombe Mungu. Nishike mkono Bwana, nishike mkono kweli, nishike mkono Bwana, nishike mkono kweli, Siwezi kitu, oh kweli siwezi kitu Bwana, siwezi. Oh kweli nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh kweli nishike mkono Bwana, nishike mkono. Msalaba mbele, dunia nyuma, kweli msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, kweli dunia nyuma, kweli sitarudia, oh, kweli sitarudia, sitarudia, kweli sitarudia, sitarudia, kweli. Oh, kwa heri dunia, sitarudia, oh, kwa heri shetani, sitarudia, kweli, kweli sitarudia, sitarudia, oh, sitarudia, kweli nimekubali kumfuata Yesu, mimi nimekubali, oh, kumfuata Yesu, mimi nimekubali, oh, kumfuata Yesu, kweli sitarudia, oh, kweli sitarudia, sitarudia, sitarudia. Wakristo wa kale walitembea na Yesu, tembea na Bwana Yesu. Kweli Wakristo wa kale walitembea na Yesu, tembea na Bwana. Oh, ndugu dada, tembea, tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana. Oh, ndugu dada, tembea, tembea naye, tembea naye, oh, tembea na Bwana Yesu. Kama vile tumesikia neno la Mungu, kila mmoja apate wakati ya kumkaribia Mungu. Umwombe Mungu, umuoneshe mahitaji yako, umuoneshe udhaifu wako, useme: E Bwana, neno lako linasema kwa wakati wa kukubaliwa unatusikia, kwa siku ya wokovu unatusaidia. Na leo ni wakati wa kukubaliwa, leo ni siku ya wokovu. E Bwana, nakuomba unisikie, nakuomba unisaidie. Siwezi kitu mimi mwenyewe Bwana, siwezi kujibadilisha mimi mwenyewe Bwana, siwezi kujiokoa mimi, siwezi kujitakasa mimi mwenyewe Bwana. Nakuomba unishike mkono e Bwana, unitakase, uniongoze. Sote pamoja tuombe.